الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: إن الشيطان لكم عدوا فاتخذوه عدوا، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من الفائزين المتقين. أيها الإخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tuko katika juma ya pili ya mwezi huu wa Shawwal. Juzi na jana tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nas'alu Allah al-azima Rabb al-arsh al-azima an yaj'alana min alladhina a'taqahum min an-nar. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza atujalie kuwa miongoni mwa wale watu ambao walioachwa huru na moto. Hii ilikuwa ni fursa ya pekee yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haipatikani katika masiku mengine isipokuwa ndani ya Ramadhani peke yake. Pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha al-ikhwa, kutuwezesha kuweza kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukapata fursa ya kufikiwa na mwezi wa Shawwal, ambao mwezi utakaokuja ni miongoni mwa miezi mitukufu mfululizo, Dhulqa'da, Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kadhalika tuweze kufikia miezi hiyo ili tupate kupandisha daraja zetu kwa kufanya amali ambazo ni nzuri. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tunazungumzia adawatul shaitanu lilbashar au aduwul qalb, uadui wa sheitani kwa wanadamu, au kwa upande mwingine tunakumbushana maudhu ambao ni muhimu kwa unwani ukipenda aduwul qalbi, adui wa moyo. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo wanachuoni wetu watukufu walivyotuambia, wakasema maneno haya kwamba naarifu anna alqalba huwa malikul jasadi wal jawarih, ya kwamba bila shaka watu wanajua ya kwamba moyo wa mwanadamu ndiyo mfalme wa kiwiliwili. Moyo ndiyo mfalme wa kiwiliwili. Wa huwa Mahallul ilmi wal ma'rifa. Na katika huo moyo nafikiri hatutapingana mimi na nyinyi, ndiyo pahali pa elimu na ndiyo pahali pa maarifa. Hata wale watu ambao wameipa kipaumbele elimu ya Qur'ani wanasema nimehifadhi Qur'ani ndani ya moyo wangu, hasemi ndani ya tumbo langu au katika mkono wangu, kuonyesha moyo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Wakapiga mfano wanachuoni wakasema, wama min malakun illa walahu aduwwun. Basi ikiwa tutakubaliana kuwa moyo ndiyo mfalme wa kiwiliwili na viungo vya mwanadamu, basi jueni ya kwamba hakuna mfalme yoyote katika ulimwengu huu atakayekuwa ametawala na ameshika mambo yaliyo muhimu, illa walahu aduwwun, isipokuwa atakuwa na maadui. Wakapiga mfano tena, wama min mamlakatin illa yatarabbasu biha a'dauha, hakuna utawala wowote katika ulimwengu huu isipokuwa utawala huo kuna watu ambao wanauvizia na wamejenga uadui ili wapate kuuondoa utawala huo, wapate kutawala wao. Kisha wakasema, watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hii mifano imepigwa ndugu zangu Islam, na hata Qur'ani imetuambia mifano wanapigiwa watu ili kuletewa karibu lile jambo wapate kulifahamu zaidi. Yanapigwa kupigiwa watu mifano hii ili wapate kutafakari, ili wapate kuzingatia nini kinachoendelea. Ikiwa ni hivyo, walilqalbi aduwwun qadimun ludud dhu makrin wa hila. Basi ikiwa ni hivyo, ndugu zangu Islam, jueni ya kwamba moyo una adui ambaye ni wakale, adui wakale tena mwenye vitimbi na hila nyingi kabisa kuhakikisha umeupotoa huo moyo, na huyo ambaye aliye na huyo moyo kesho siku ya Kiyama apate kuingia katika adhabu, waliyadhu billah. Lianna alqalba ayuha alikhwa, kwa sababu moyo, enyi ndugu zangu Islam, idha amara aljawariha ata'athu wala bud, moyo unapoamrisha basi viungo vinakubali na havina budi, lazima viende sambamba na moyo. Fa idha salaha alqalbu fala budda an yusliha aljasad, wakasema iwapo moyo utakuwa ni wenye kutengea kisawa sawa kabisa, basi hapana budi mwili wa mwanadamu kuwa ni wenye kutengea. Wa idha fasada alqalbu, wakasema na pili, moyo unapoharibika, fala budda an yufsida aljasadu, na hapana budi kadhalika mwili kuwa ni wenye kuharibika. Misdaqan liqaulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakachukua dalili katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imekuwa ndefu mno. Akasema katika sehemu ya hadithi Mtume alayhi salatu wassalam, ala wa inna fil jasadi mudgha, jueni ya kwamba katika kila kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, utakapotengea kitakapotengea kipande hicho cha nyama, basi jueni mwili wote umetengea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, mwili wote umeharibika iwapo kipande hicho cha nyama kitakuwa kimeharibika. Ala, Mtume akasema kuambia masahaba, wa hiya alqalbu, na ni moyo. Kuonyesha moyo ni kitu muhimu, kiungo muhimu kwa mwanadamu, na ndiyo wakati mwingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat, taqwa iko katika moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, moyo kama walivyosema wanachuoni ndiyo mfalme wa viungo, bali moyo ndiyo pahali pa elimu na maarifa. Bali wakasema uko uwezekano na ishara Watu husema tumia akili, lakini kulingana na ishara nyingi inaonyesha kwamba katika moyo ndiyo kuna mambo yote ya mwanadamu. Dalili ya haya, ukifungua katika Suratul Hajj aya ya 46 au 47, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul afalam yasiru fil ardi. Allah anasema kuuliza ya kwamba je, hawatembei katika ardhi hii? Kina nani? Wale wapinzani wa mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine Allah anasema qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu almukaththibin, tembeeni katika ardhi hii mutazame, enyi wapinzani wa dini ya Mwenyezi Mungu na wapinzani wa Allah na wapinzani wa Waislamu wote, tembeeni katika ardhi hii, msijifanye majabbar. Allah anasema siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu almukaththibin, vipi ulikuwa mwisho wa wale wakadhibishaji. Sasa Allah anasema katika aya hii, afalam yasiru fil ardi, je, hawatembei hao wapinzani wa mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii? Wafanye nini? Utalii wa bure? La, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, ili wapate kufanya nini? Kuwa na nyoyo zile ambazo zitawapelekea kuzingatia mambo. Allah anasawirisha na kutueleza na kutufundisha na kututanabahisha ya kwamba katika moyo ndio mtu hutafakari na akaweza kuwa na akili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kiungo muhimu kinataka kulindwa kwa hali zote ziwazo. Turudini katika mada yetu ambayo ni aduwul qalb. Adui wa moyo ni nani? Wakasema wanachuoni, hadha al-aduwu huwa shaitan, huyu adui si mwingine ni shaitan. Waqad akhbarana Allah tabaraka wa taala, na Allah ametupa habari hilo, si kwamba tumechukua tu maneno ya wanachuoni, bali wao wamenukuu na kwamba Allah ametupa habari ya kwamba adui huyu ni sheitani kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Fatir aliposema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya sheitani ni adui, basi na nyinyi Allah anakuamrisheni mumfanyie uadui. Adui mumfanye kuwa yeye ni adui. Hakuna urafiki na sheitani kama wanavyodai baadhi ya watu, nina mashaitani wangu na ni marafiki zangu. Allahu akbar! Ulimuona sheitani? Unamjua sheitani? Kwa nini ujigambe kwamba wewe una rafiki sheitani? Sheitani huyu ni adui, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, ameathiri watu pakubwa baada tu ya mwezi wa Shawwal kuandama. Wengi waliokuwa wako mstari wa mbele katika ibada wamekimbia na wanasema tunatarajia Mungu atupe umri tuingie tena katika ibada Ramadhani nyingine. Nani aliyewasaliti? Ni sheitani, waliyadhu billah. Allah atulinde na vita vyake. Huyu sheitani Allah anasema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika yeye uadui wake mkubwa na wivu wake juu yenu nyinyi wana wa Adam ni kwamba anataka awe pamoja na nyinyi na kundi lake, muwe pamoja katika watu wa motoni. Na insha Allah Allah atatupa nguvu tuweze kumshinda huyu sheitani. Kuonyesha uadui wa sheitani na kwamba sheitani ni adui, hilo limethubutu kadhalika katika kisa cha Musa alayhi salam. Musa alipoingia katika mji siku moja, hali ya kuzunguka, akaitwa na mmoja wa jamaa zake kwamba amezidiwa nguvu na yule adui yake. Musa alipokuja alimpiga yule bwana ngumi na akammaliza. Qala, akasema kwa hali ya kushtuka kabisa, hadha min amali shaitan, huku kumpiga huyu mpaka kumuua ni katika vitendo vya shaitan. Innahu aduwwun mudhillun mubin, hakika huyu sheitani ni adui tena anayepoteza, si adui tu, mudhillun tena mubin, sio kisiri, wazi wazi, dhahir shahir. Yeye kazi yake anataka kuwazirisha na kuwapotosha wana wa Adam, hasa wale ambao walioamini na hasa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu Adui huyu, hatari ya adui huyu, ndugu zangu Islam, tunayemzungumzia, takmunu fi annana la narahu, amejificha ndani yetu sisi, amefitika na sisi, la narahu, hatumuoni, sababu ni kiumbe wa ajabu. Allah anasema wa khalaqal janna min marijin min nar, ni kiumbe mdogo huyo, ni kiumbe hatari kabisa. Kwa hivyo amejificha kwetu au amefitika na sisi, la narahu, sisi hatumuoni. Haithu yaqulu tabaraka Allahu wa ta'ala, na hili amelithibitisha Allah ndani ya Qur'ani aliposema innahu yarakum huwa wa qabiluhu, hakika huyu adui sheitan yarakum, anakuoneni nyinyi, huwa wa qabiluhu, yeye na jamaa zake, yeye na wasaidizi wake, min haithu la tarawnahum, kwa namna ambayo nyinyi hamwaoni. Kwa lugha nyingine, sheitani anakujueni nyinyi zaidi kuliko vile nyinyi mnavyomjua. Anakujueni. Wewe ukijifanya una mambo yako, yeye anakuenjoy tu, anakucheka, asema maskini huyu mwanadamu hanioni na ajifanye jeuri, hanioni na anajifanya jeuri. Hakika wale ambao wanawafanya mashaitani kuwa ni marafiki zao, hao ni watu wapotevu, na Allah ametuambia wazi ndani ya Qur'ani, inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Kipimo cha kwamba wewe una imani, basi usimfanye sheitani kuwa ni rafiki yako. Hakika sisi tumewafanya mashaitani ni marafiki wa wale watu ambao wasiokuwa na imani, watu wasioamini, na wale ambao wanakuwa mbali na dhikrullah, wanakuwa mbali na msimamo wa Allah, wanakuwa mbali na dini hii. Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kuwaonya, akasema katika sura Az-Zukhruf, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Allahu akbar! Yoyote yule ambaye atayafanyia upofu maneno na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa hataki kujua, qala Allahu, yeye hana habari, amesema Mtume hana habari, yeye anakwenda mbio na ulimwengu tu, akayaepuka mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi adhabu yake hapa duniani, nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, basi sheitani ndio huwekwa karibu yake, akawa ndio rafiki yake, akawa anafanya mambo ya kiajabu hata kila mmoja anashangaa naye. Ndugu zangu Islam, nukta ya tatu katika khutba hii, wanachuoni wanasema baada nafikiri ya kuona malalamiko ya watu wengi ambao wanalaumu Allah subhanahu wa ta'ala, na si haki yao kumlaumu Allah, si haki yao kuzungumza ma la ya'lamuna juu ya Allah. Watu husema Allah hana huruma na sisi, astaghfirullah, anatupa adui muovu sheitani leo atupoteza, wengine wanapagawa. Wanachuoni wanasema hakadha shaat iradatullah subhanahu wa ta'ala, hivi ndivyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala iwe kwenu nyinyi. Kila linalokupateni ni mtihani kwenu nyinyi, bali Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, haulizwi kwa lile analolifanya, bali nyinyi ndio mtakaoulizwa. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala, an yakhtabirana biaduwin la narahu, kutupa sisi wale waja wake adui ambaye hatumuoni. Lakini hakutuacha hivi Allah. Wanasema walakin bifadli llahi azza wa jalla arafna masalikahu wa asalibahu wa kayfiyat at-ta'thir ala al-qulub. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivi hivi. Kweli ametuwekea adui ambaye ni hatari, amewapoteza wengi. Watu wameingia katika shirki, watu wameingia katika ulevi, watu wameingia katika uzinifu, watu wameingia katika ibada mbovu ya kuachanisha watu, mke na mume ghafla Ibada kubwa anayoifurahia sheitani. Pamoja na kuwa huyu ni adui, Allah ametujulisha njia zake na balaa zake na vipi anavyoathiri katika nyoyo. Wa kaifa dhalika ayuha al-ikhwatu al-kiram, vipi hilo tutalijua? Vipi tutalifahamu hilo? Idh yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala hikayatan anhu, pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipotupa habari kadhalika ndani ya Qur'ani juu ya huyu sheitani, namna gani alivyokuwa akijibizana na Allah subhanahu wa ta'ala. Uadui wake ulikuwa ni mkubwa, hakutoa nafasi kwa baba yetu Adam na Hawa, akawafuata akawatiatia maneno kwamba nyinyi mnakatazwa kukaribia mti huu, kuleni nyinyi mtafaulu katika ulimwengu huu. Walipoingia wakawa wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawafundisha wakarejea kwake hali ya kutubia, lakini sheitani naye akaambiwa, wewe ondoka, ni miongoni mwa viumbe waovu. Qala, akasema huyu sheitani, fabima aghwaytani, basi kwa kuwa Mola wangu umenihukumu kuwa mimi ni miongoni mwa waja wapotofu katika ulimwengu huu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, basi mimi nitawazukia na kuwafuata na kuwakalia hawa waja wako katika kila njia yao iliyonyooka. Mwanzo wa uadui anatamka bila kuficha, uhasidi ulioje! Mtu anakwenda katika khair, sheitani anasema la, tena anamwambia Allah, mimi nitawakalia katika njia wasiweze kufanya kila ambalo lina khairi, wala tena hawatakukumbuka wewe. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, nitawafikia wao mbele yao, niwapambie dunia, waione dunia ndiyo pahali wamefika. Wa min khalfihim, na niwajie nyuma yao, niwasahaulishe akhira, wao wanaangalia mbele tu peke yake. Wa an aymanihim, na niwajie kuliani kwao, niwazuie kufanya kila ambalo lina kheri katika ulimwengu huu. Wa an shamailihim, niwajie kushotoni kwao, ili niweze kuwapambia yale ambayo ni maovu wayaone kuwa ni mazuri. Wala tajidu aktharahum shakirin, na hutowakuta wengi katika waja wako ni wenye kushukuru. Allahumma ja'alna min ash-shakirin, Allah tujalie kuwa ni wenye kushukuru. Ndugu zangu Waislamu, aliposema maneno haya, hapa ndipo wanachuoni wakasema umedhihiri uadui wa wazi wazi huyu sheitani kuzungumza juu ya mwanadamu. Lakini wanachuoni wanasema ziko fadhila nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala, annahu, kwamba yeye huyu sheitani lam yati dhikru alfawq wa taht, hakutaja kwamba nitawajia waja wako pia juu na nitawajia chini. Allahu akbar, hadha min ni'mati llah fala budda an nashkuru Allah ayuha al-ikhwa. Amesema mbele, nyuma, kulia, kushoto, juu na chini. Mbona hawezi kumfikia mwanadamu kama yeye ni kweli? Sasa wanachuoni wanasema amma aljihatu alulya, hii sehemu ya juu na sehemu ya chini, la sultana lishaitani alayhima, hana nguvu nazo kabisa. Na hata hizi pembe nne ambazo amezitaja ni kwa ajili ya Allah, ametaka huo mtihani uweze kutufikia, lakini juu na chini hana nguvu nazo. Ndio wakasema fahuwa tariqu silatu al-abdi bi rabbih min khilal al-ibada. Hiyo juu ameiogopa kuitaja kwa sababu ndiyo sehemu ambayo mja anawasiliana na Allah, network yote iko hapo. Malaika wanapokuja msikitini wakisikiliza khutba na wakisikiliza watu wanasoma Qur'ani, wakisikiliza madaris, wanarudi kwa Allah mbio mbio kwenda kumpa habari namna gani watu walivyokuwa wanafanya. Mashaitani wanajiweka kando, bali juu hawakutaja kwa sababu tayari wamewekewa vimondo, misaili za ajabu. Allah anasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Allahu akbar. Kuna mchezo na juu. Hata wale wanaodai wanakwenda kuiba maneno sababu ya makuhani wale wachawi huwa wanapigwa na hawafiki na maneno kamili katika ardhi hii. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hiyo sehemu ya juu ameiweka special kwa ajili ya mja wake ili apate kuwasiliana naye kwa ajili ya dhikri na dua na tilawa. Wa rabbul Yoyote yule ambaye anataka utukufu na nguvu katika ardhi hii, intabih ayuha al-ikhwata al-kiram, yule anayetaka nguvu katika ardhi hii, anayetaka utukufu katika ardhi hii, falillahi al-izzatu jamia, basi Allah ndiye mfalme aliyekusanya nguvu zote zile ambazo tunazihitaji. Aya nyingi zimekuja, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya min duni almu'minin ayabtaghuna indahum al'izza fa inna al'izzata lillahi jamia. Hata wale nchi ambao wanategemea nguvu katika nchi ambazo ni za kikafiri ili kumaliza mambo ya Uislamu, wanatafuta nguvu kule, lakini hawatopata nguvu, ni khizaya na aibu mwisho wake. Lakini kwa Allah kuna nguvu zote. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, hapa ndio pahali tunapopataka. Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yanapanda maneno mazuri, ad-dua wa-tilawa wa-dhikr, zote ni nzuri hizi zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua unazoziomba, wal amalu salihu, ongezea Allah anasema na kufanya matendo mazuri baada ya kuomba, baada ya dhikr, baada ya tilawa, baada ya dua, basi jua ya kwamba yarfa'u, matendo yako mazuri ndiyo yatakayofanya Allah apokee yale unayoyaomba. Walladhina yamkuruna sayiat, na wale ambao wanafanya mipango na vitimbi kuwafanyia Waislamu na waja wa Mwenyezi Mungu kwa jumla, lahum adhabun shadid, wajue wana adhabu kali kabisa. Wa makru ulaika huwa yabur, na vitimbi vyao hivyo havitafanya kazi, vitaruka patupu. Lengo ni kuwa Allah anatujulisha ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salihu yarfa'u, kwa maana ya kwamba al-fawq ama juu huwa tariqu silatu al-abdi bi rabbih min khilal al-ibada. Kwa hivyo juu hawezi kufika sheitani kwa sababu amewekewa ngangari. Wa amma al-jihati as-sufla, nikimalizia khutba hii, yani chini, fahuwa tariqu nadharu al-abdi ila nafsihi wa manshaihi wa marji'ihi. Chini ni pahali ambapo mtu anaangalia na kutazama nafsi yake imetoka wapi, umeumbwa na nini, asili yako. Asili yako ni tone la manii, lakini asili ya mwanadamu ni nini? Ni udongo, mchanga. Kwa hivyo unapotembea wewe unaangalia chini, unaangalia asili ya asili yako. Wa manshaihi, mtu anapotembea anaangalia mwanzo wa kuja kwake hapa duniani, wa marji'ihi, na pahali atakaporudi. Kweli mtu anayetazama chini atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Anaangalia nimeumbwa kwa udongo na mimi ndio nimeanza maisha yangu katika udongo, na katika udongo ndio nitarudi. Fayalamu annahu khuliqa min turabin, atajua kwamba mimi nimeumbwa kwa udongo. Wa ila turabi yaudu, na katika mchanga nitarudi. Wa anna kulla ma fawqa turabi turabun, na kila kilichoko juu ya ardhi hii ni mchanga. Misdaqan liqawlihi azza wa jalla, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwanadamu, siri kubwa hii tunaipata iwapo tutadumu kuiangalia ardhi. Allahu akbar, kutomuasi Allah, kwa sababu vyote vilivyoko juu ya ardhi hii, ingawa unakiona ni chuma, lakini asili yake ni udongo. Hata unavyoviona majumba yote, magari haya, asili yake ni mchanga. Kwa hivyo unapoiangalia kwa makini, vyote vitakuwa ni dhaifu kwako wewe. Utakuwa unarejea kwa Allah, kwa sababu katika mchanga umeumbwa, na katika mchanga huo utarudi siku moja ukiwa umekufa, na katika huo mchanga utakuja kutolewa kwa mara nyingine, ulipwe kwa yale ambayo uliyoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, adui huyu si mchezo kulingana na nukta hizi ambazo tulizozisoma, lakini dawa yake kubwa ni sisi kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna njia nyingine, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia, inna ash-shaytana yajri min ibni adama majra ad-dami min uruq. Umuonaje adui huyu? Sheitani, ndugu zangu Waislamu, yeye anatembea katika kiwiliwili cha mwanadamu mfano wa damu inavyotembea katika mishipa. Nini itamweza? Al-Quran al-Karim wa dhikr, na watu kushikamana na tabia iliyo bora, sheitani atakukimbia. Usisahau Allah ametuambia waziwazi, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان، اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.